Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, moja ya stori ambazo zinazidi kutrendi na kumake headline kwenye social media tofauti tofauti, nikizungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni issue moja tu. Kwanza tumzungumzie mwanadada Paula. Ni mtoto wa star mkubwa sana kutoka nyumbani Bongoland Tanzania 255, anafahamika kama Kajala. Ni mtoto wa pekee, japo by the way hatujawekwa public kwamba Abla Kajala na mtoto mwingine au vipi, lakini ni mtoto ambaye tunamfahamu, ni mtoto wa star kutoka hapa nyumbani, anafahamika kama Paula. Yes. Sasa au mtoto ni mwanafunzi au ni alikuwa mwanafunzi by the way, japo mama yake alisema atakaendelea na shule, lakini picha zinazoendelea kuposti na kutrendi na kumake headline ni kwamba kama design fulani amezidi kuwa star, yani anazidi kuwa star, anazidi kuchafua na mtoto amependa ustar. Yes, kama kuna picha ambayo unaiona right now hapo, hiyo ni picha akiwa na Vanny Boy Rayvanny. Sasa hiyo picha imeweza kuzua gumzo jana kwenye media hususan Instagram. Hiyo picha bwana ilihusisha mtu mzima Rayvanny pamoja na Paula. Inasemekana kwamba wapo pamoja, lakini tunafahamu wiki kadhaa zilizopita kuna issue fulani ambayo ilitrend sana ikimuonesha Harmonize akimpeleka polisi Rayvanny kwa ajili ya issue hiyo hiyo ya kwamba alipoposti zile picha akiwa na Paula, mamake alifunguka mengi na alisema kwamba amemlewesha the way na akampiga zile picha akamchukua zile video mwanae Paula. So issue ikawa kubwa sana, lakini tunashangaa tukashangaa jana, hata si wataalamu wa mambo bwana, tukashangaa sana kuona zile picha mtu mzima Rayvanny akiwa na Paula tena sehemu moja. So ni issue ambayo imekuwa on trending sana, japo hadi time hii bado Paula mwenyewe hajaongea chochote na mtu mzima P-Funk Majani, lakini tunafahamu Majani mwenyewe alifunguka kwamba hii sio familia yake tena, na Majani aliweza kufunguka kwamba Paula alimkataa. So ni issue ambayo iko depending sign yeah. Kubwa kuliko by the way, Faima aliyekuwa mke au mpenzi wa Rayvanny Vanny Boy ameweza kumshauri Paula kwamba anachezewa na Rayvanny. Tunafahamu Paula ni mtoto mdogo sana na ilibidi awe anaendelea na elimu ya advance, yani 5 pamoja na 6. So tunaona kama design fulani hivi shule imeishia hapo. Au unaonaje? Hebu drop comment yako hapo chini kwamba je, kuna uwezekano tena kuendelea na shule kwa mtoto? Japo mimi na wewe bado hatujafahamu. Yes, hiyo ni moja ya story ambayo imezidi kusumbua sana kwenye media tofauti tofauti kwamba Faima ameweza kumshauri Paula akomae na masomo, aachane na ustaa, kwani ustaa upo, asije akachezewa katika umri huu mdogo. By the way, atakuja atajutia baadaye. Mimi nachokumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, unabonyeza mara moja, kisha unabonyeza alama ya kengele unajitokeza ili ujiendelee kuwa mwanafamilia bora wa Bdazzo Media na uweze kupata zile update zote kali ambazo zina trend na kumake headline kila siku kupitia media yako pendwa ya Bdazzo Media. Mimi naitwa Bdazzo, unaweza kunipata kwenye social media zote, yani Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, iOS, ni kwa jina moja tu, ni Bdazzo_media, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa kupata vilivyo bora kabisa for every day, kila siku. Thank you sana, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.